Kazi namba 1. Tayari brass band imekaribia kabisa kufika mbele ya jukwaa kuu ikiongoza maandamano haya ya wafanyakazi.
Ili atuongoze na amekwisha simama. Naona mabango. Bango la kwanza ni bango la COTUT. Hawa COTUT wao ndio chama hodhi, chama ambacho kwa mwaka huu kwa utaratibu wetu kimeratibu na kuandaa maadhimisho haya. Wao wanasema uchumi wa viwanda uzingatie kulinda haki, maslahi na heshima ya wafanyakazi. COTUT, hichi chama cha wafanyakazi kinahusika na wafanyakazi, na nyuma kuna bango la Kilimanjaro Airport. Wao nao wanajitambulisha. Sherehe za Mei Mosi, kampuni ya usafi Kia, Air Saccos Limited Kia, weka mazingira safi. Wao huo ndio ujumbe wao kwa leo. Lakini wako ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Wao wanasema uchumi wa viwanda uzingatie haki na maslahi.
Naam, mtazamaji, tayari maandamano hayo ya wafanyakazi yanapita mbele ya mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenye ofisi ya Taifa kwa ukaguzi wa hesabu za serikali hiyo kupita mbele, na wenyewe wanasema kwa kweli kwao ni kazi tu, hawana kingine, wanasema ni kazi tu, na hawa ndio wanaohusika na ukaguzi basi wa hesabu zote zinazohusiana na fedha na matumizi ya fedha zinazotolewa na serikali. Naam, hao ni kampuni ya simu nchini TTCL ambao nao wamepita mbele ya mgeni rasmi. Haya, mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA nao pia wanapita mbele ya mgeni rasmi huku wakiendelea kuongozwa na brass band. Mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu, spika wa bunge pamoja na naibu spika, wote wakiwa katika jukwaa kuu. Haya, maandamano yanaendelea kupita. Wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali, haya, nao wanapita mbele ya mgeni rasmi. Wanasema kwa kweli michezo pia ni afya, lakini kauli mbiu yao inabaki ile ile kwamba kweli lazima watu wachape kazi. TAMICO tawi la huko Dodoma nao wamepita mbele ya Mheshimiwa Rais. Rais anawapungia mkono kuwasalimia, kuwaambia kwamba nimesoma kile ambacho mmekiandika katika mabango yenu.
Naona Brass Band wanaendeleza mbio mbio. Twende haraka haraka tuchangamke wafanyakazi. Mamlaka ya maji safi na maji taka mjini Moshi nao wako pale.
Naam, mtazamaji, bado vikundi mbalimbali vinaendelea kupita mbele ya hii mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira manispaa ya Moshi, wakipita mbele ya mgeni rasmi, hawa pia wakisema kwamba wenyewe basi wangependa kuwahudumia wakazi wote wa manispaa ya Moshi, wakiwahimiza kulipa ankara zao za maji kwa wakati. Naam, Rais anatabasamu akiwapungia mkono wafanyakazi hawa wanaopita mbele yake kwa furaha kabisa na bila kuchoka. Ni maandamano ya watu wengi sana, hivyo utaona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kwamba kila wanaopita yeye anawasalimu, anawapungia mkono na wao wakijibu. Haya, TANESCO wao wanaoangaza maisha yetu kila uchao, ndio hao wanapita nao mbele ya mgeni rasmi wakiwa na bango lao basi. Haya, wenyewe ujumbe wao zaidi ni kuhusiana na uuzaji wa umeme kwa bei ndogo.
Ni kwa watumiaji wale wa chini. Sema kwa kweli liangaliwe hilo ili kuweza kunusuru shirika hilo ambalo ni muhimu sana katika kuelekea uchumi wa viwanda. Ni muhimu kwani ni nishati ni muhimu sana katika jambo lolote. Na mtazamaji, ni kufahamishe tu kwamba wakati maandamano haya yakiendelea, katika hotuba aliyowahi kuitoa alikuwa baba wa taifa ni mwaka 1995 kule jijini Mbeya, akihutubia kilele cha maadhimisho ya siku ya wafanyakazi, baba taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema maendeleo ni nchi yenye viwanda na kwamba ni vigumu kufikia maendeleo kama nchi za magharibi bila kuwa na viwanda. Na alitolea mfano ya nchi ya Uingereza ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa kuingia katika mapinduzi ya viwanda, na wao anasema walianza na sekta ya viwanda vya nguo, jambo ambalo hata sisi wa Tanzania tunaweza. Naam, bado maandamano yanapita mbele ya mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuchoka kama nilivyokufahamisha hapo awali, anaendelea kupunga mkono kwa kila kikundi kinachopita mbele yake. Na kumbuka tu mtazamaji kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba uchumi wa viwanda uzingatie haki, maslahi na heshima ya wafanyakazi. Hii ndio kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wafanyakazi hapa nchini Tanzania. Naam, bado maandamano yanaendelea. Shirika la maendeleo Petroli Tanzania nalo likisonga karibu kabisa kupita karibu na Mheshimiwa Rais, wakiwa wameshika mabango yao wakigeuza na kuwaonyesha wageni waalikwa, hususan wakipenda kwamba mgeni rasmi aweze kusoma maneno mawili matatu. Haya. Naam, TPDC hao wanapita, shirika la maendeleo ya petroli nchini, wanapita mbele ya rais na kauli mbiu yao ya hapa kazi tu, na kwamba anasema isiwe kisingizio kwa viongozi kuwanyanyasa ama kutowatendea vilivyo ama kuwatendea visivyo wafanyakazi wa chini. Naam, Anglo Gold nao wakijiandaa kukaribia kupita mbele ya rais, lakini hivi sasa basi kuna kikundi cha usalama kupita mbele ya rais na kuchapa mguu kweli kweli. Kumbuka ni siku ya wafanyakazi, ni wafanyakazi kutoka sekta zote, wafanyakazi kutoka viwandani, kutoka maofisini na wale wanaojihusisha na masuala ya usalama wa wengine, ikiwa ni pamoja na kampuni binafsi hizi, nao wamepita mbele na Mheshimiwa Rais na kuonyesha ukakamavu wao. Haya, TUICO hao wakipita mbele ya mgeni rasmi au kwa ukakamavu, na wageni wa jukwaa kuu wakiwa wanaendelea kupokea maandamano hayo ya wafanyakazi, wanaendelea kumiminika, bado ni wengi kwelikweli. Msikilizaji, ni kwamba wafanyakazi wameamua hasa kujitoa kuja kumsikiliza rais akizungumza nini na wao wakiwa ni wafanyakazi, na akiwa ni mfanyakazi namba moja akisimamia yale ambayo wafanyakazi wanayafanya. Mvua imekatika katika manispaa ya Moshi, hali ya hewa ni murua kabisa. Hivyo basi watu wanapita kwa kujidai kweli kweli, hakuna joto bali ni mawingu tu. Naam, hao ni Bonite. Bonite kampuni kubwa hiyo uzalishaji wa vinywaji baridi katika mji wa Moshi, wakipita mbele ya rais.
Bila shaka wao ndio wanatuongoza kwa sababu wanasimamia hayo na wanatafsiri na kutushauri katika mamlaka zetu na maeneo mengine, na hatuna wasiwasi kwamba Tanzania iko vizuri kwa kila sekta, imejikamilisha kimfumo. Lililobaki ni kufanya kazi kwa juhudi. Twende kwa haraka ndugu wafanyakazi, twende kwa haraka na tuendelee kuwaongoza wenzetu ili wapate eneo la kuketi. Wanashangilia kweli kweli. Hii ni ofisi ya mwanasheria. Wanaokuja sasa ni Tuico Kioo Limited, kiongozi mwenye mtazamo mpana wa hatua za maendeleo.
Kujishusha ili kupata mawazo mapana, ni kama anavyofanya rais wetu mpendwa, na ndio maana anafanya maamuzi ya papo kwa papo pindi wanyonge wanapotoa malalamiko. Ustawi wa viwanda kwa wafanyakazi ulete kinga madhubuti kwa mashirika yetu ya ndani. Bila shaka mashirika ya ndani, mashirika yetu na maeneo mengine yanatakiwa kuwa mfano. Kauli mbiu Moshi Lutheran Printing nao wana kauli mbiu ile ile. Kilimanjaro Vikoba Network Kivinet Mei Mosi, kauli mbiu uchumi wa viwanda na uwajibikaji kwa ujasiriamali wadogo, ukiwa kama vikoba na wengine vinaweza kusaidia kupata mitaji. Tanzania One Mining Company Limited, Mei Mosi 2017, uchumi wa viwanda uzingatie haki, maslahi, heshima ya wafanyakazi. Ili kuboresha maslahi ya wafanyakazi katika sekta ya madini, serikali idhibiti utoroshaji wa madini ya Tanzanite. Mheshimiwa Rais dhamira hiyo kishaionyesha na amekuwa akichukua hatua mbalimbali kuhakikisha mambo haya.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika manispaa ya mji wa Moshi katika viwanja vya ushirika. Ni maadhimisho ya kitaifa ya siku ya wafanyakazi duniani kwa kitaifa. Basi kwa mwaka huu yanafanyika katika viwanja hivi vya ushirika katika manispaa ya Moshi. Hivi sasa ni maandamano ya wafanyakazi wakipita mbele ya mgeni rasmi ambaye ni mfanyakazi namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akipokea maandamano haya, akipita watu hivi sasa wakionyesha mabango yao ambayo wanageuza basi ili Mheshimiwa Rais aweze kuyasoma. Naam, pia kampuni ya vinywaji baridi ya Pepsi nayo haijaachwa nyuma, nao wanapita mbele ya Mheshimiwa Rais. Haya, walijiandaa na miamvuli kweli kweli, lakini hata hivyo mvua imekatika katika manispaa hii. Haya, bodi ya kahawa Tanzania nao wanapita mbele ya rais wakionyesha mabango yao yenye ujumbe mbalimbali. Rais anawajibu kuwasalimu, kuonyesha kwamba ameona kile walichokiandika, walichokusudia kumfikishia ujumbe, akiwapungia mkono. Maandamano bado ni marefu, kiongozwa na brass band ya jeshi la polisi. Naam, mtazamaji, hapo awali nilikuwa nikikufahamisha historia fupi tu kuhusiana na vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania na kauli mbiu yao ya uchumi wa viwanda uzingatie haki, maslahi na heshima ya wafanyakazi. Lakini pia nimedodosa kidogo kukufahamisha yale ambayo pia iliwahi kusemwa na Baba Taifa katika siku kama ya leo mwaka 1995 kule jijini Mbeya, ambapo alisisitiza uwepo wa viwanda katika maendeleo. Na hivi sasa basi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kila namna kuhakikisha kwamba